Walikuwa vizuri, walikuwa na instruction ile mwalimu wao waliwapatia, ndio kwa maana walianza vizuri na shie tukalamusha game na tukapata mabao ile tulipata.
Performance yenu ilikuwa kubwa sana, unaizungumziaje wachezaji wenzio vile mlivyo perform mechi ya leo?
Performance ilikuwa vizuri. Tulikuwa deja qualify for semi final na mwalimu alitaka siku ya leo tucheze vile anataka, to keep ball, na ndio kwa ile tulianza kidogo kidogo, kisha tulienda kujitolea na kufanya kile mwalimu alitulomba.
Mpaka sasa una magoli 6 tangia umefika Tanzania. Tutegemee magoli mangapi msimu huu hata kwenye michuano mingine?
Ile ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake ndio anajua. Kwa mie kama mtu najitolea kila game nifanyie timu yangu vizuri.
Sasa unatazamia nusu fainali unakutana na Yanga, unajionaje kukutana na timu kama Yanga ambayo ina moja kati ya wachezaji bora kwenye timu?
Tuta fight kama timu, tuta fight na matokeo ni Mwenyezi Mungu peke yake ndio anajua. Sie kama wachezaji tuta fight na tunajitaka na shi. Tunaitaka ile semi final. Na matokeo vile itakuya tutamshukuru tu Mwenyezi Mungu. Na tuta fight juu ya kwenda final.
Unavyojitathmini msimu huu, tegemea chochote na kuchukua kombe?
Yes, why not? Yes. Tuko pale njoo ya kufight kila mechi yote. Tuna fight kama team, kama Azam.
Ngombo, umejipangaje wewe kama mshambuliaji kuiface defense ya Yanga ambao wana mabeki bora sana kwa sasa?
Aina kwa mchezaji wote, kwa striker wote, kila game anataka tu afunge. Ni same same na mie. Kwa ile game tajitolea, kama mwalimu ananipatia nafasi, tajitolea nitumikie timu yangu, niwapatie timu yangu kile wanachotaka.
Unaenda kukutana na Wakongo wenzako, vipi, unawafahamu au unahitaji muda kidogo kuweza kuwafahamu?
Tunajifahamu vidogo vidogo, kisha kila mtu anatumikia timu yake. I'm at Azam to work, they are at that side to work. So tutakutana kwa kiwanza tuku wa adversaire, after match ndio tunakuwa warafiki.
Ndio, mnakuwa mnatambiana kabla ya mechi, maanake tunaona katika mchezo ambao mlicheza na Simba na Inonga mpaka mlikuwa mnasukumana sukumana.
No, ni same same vile naongea kwa pitch pale, kila mtu anakombania club yake. Kwa nje pale tunazungumza kama warafiki, kama Wakongomani.
Shukrani.